Waligani mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo, ninaamini na kujua ya kwamba Mungu mwenyewe aliweza na kukulinda kwa usiku wote, akaweza kuwa pamoja nawe, na asubuhi ya leo akaweza na kukuamsha kama amekubariki na uhai. Basi ni siku ya Jumamosi ambapo tunafaa na kuendelea na kumshukuru. Pia ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, wakati ambapo mtumishi wake yuko hapa tayari kabisa, ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka. Yuko hapa ili akaweza na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo amekuwa akifanya kuanzia hiyo siku ya Jumatatu. Hivyo basi, karibu tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Hujambo mtazamaji, na kukaribisha katika neno la Mungu asubuhi ya leo, nikiwa na tumaini ya kwamba umeamka vizuri. Hujambo? Mimi si jambo. Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako na mapenzi yako. Wakati huu ambapo umetuamsha, tunataka kuanza na wewe kusoma neno lako na kujifundisha katika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba, amina. Mtazamaji, siku ya leo tunapoendelea na kulizungumza ama kujifundisha neno hili la Mungu, sijui kama umefuatanisha utaratibu tuliojifunza wiki hii. Lengo ni kujifunza kuwa Mkristo ambaye amekomaa, na tumeendelea na kujifunza vifungu tofauti zinazofanya Mkristo kuwa mkomavu ambaye amekomaa. Leo tutajifunza mambo ya Ukristo unapokuwa ama unapokomaa. Na tutasoma kwenye kitabu cha Zaburi, samahani, tutasoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 15 mstari wa 5 hadi ule wa 6, maneno ambayo tunayasoma wakati wowote, na nitasoma. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Anayekaa ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa matunda mengi sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi hayo hukusanywa na kutupwa motoni, yakateketea. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mkristo ambaye amekomaa, kuna mahali alitokea. Huyo Mkristo alifundishwa neno la Mungu na mwalimu wake, na baada ya kulijua na kutambua neno la Mungu akampokea Yesu Kristo ndani ya maisha yake, na huyu Yesu akawa nguzo katika maisha yake. Na huyu Yesu anatoa mfano wa huyo mtu yule ambaye amempokea na akawa mwokozi wa maisha yake. Ndipo anasema mimi, yaani Kristo, ni mzabibu. Na jinsi mnavyojua, mti huu wa mzabibu katika nchi ya Kiyahudi ni mti ambao ni wa maana sana, na najua ndio chanzo Cha Yesu kujitambulisha katika nafasi hii ama mfano huu wa mti ambao Wayahudi wanaujua sana. Ni mti wenye gharama, na ukisoma sana utaona mti huu ulipatikana tu kwa matajiri, kwa sababu kutunza, kuupalilia na kuupanda ilikuwa ni gharama. Yesu anataka kutuonyesha ya kwamba hakika yeye ni wa maana sana ndani ya maisha yetu, kama mzabibu. Sijui kama angekuwa huku kwetu, sijui ni mti gani ambao ni wa maana sana, angetoa mfano wa huo mti. Lakini kwa sababu aliongea na Kiyahudi, akawatolea mfano wa kile ambacho wanakielewa zaidi ili waweze kumjua zaidi, japokuwa tu walimkataa. Lakini neno la Mungu linazungumzia juu yetu ya maisha yetu na Ukristo huo. Yesu ni wa maana sana katika maisha yetu. Ni kama mzabibu, ni mti wa gharama, na gharama aliyotoa ili sisi tupatikane ni gharama ya maisha yake kuyatoa. Kwa hivyo anapozungumza yeye ni kama mzabibu, ni kweli. Anataka tutambue ya kwamba ni mtu wa maana sana ndani ya maisha ya mwanadamu. Mtazamaji, Kristo uliyempokea akawa ndani ya maisha yako, akawa mwokozi wako, leo hii anazungumzia yeye ndiye mzabibu. Sisi tumejengwa, tumeambatanishwa na Kristo. Na anasema mtu yeyote asipokuwa ndani yake hakuna jambo analoweza kulifanya. Iwe ni nini, iwe ni nini, hakuna. Na ndipo anasema yeye akiwa mzabibu, nasi tu matawi. Matawi yana kazi gani ndani ya mti? Bila shaka matawi ndiyo yanayotoa majani, ndiyo yanayoleta maua, matawi ndiyo yanayotoa matunda. Kwa hivyo maisha yetu ndani ya Kristo, kazi yetu ni kuchanua majani. Majani ni nini? Majani ni kuwaleta wengine kwa Kristo. Yaani tunatoa mambo mazuri kwa wengine. Na pia kuna matunda ambayo tutayazaa, ambayo ni matunda yale ambayo tulizungumza, sijui ni siku gani wiki hii, matunda ya upendo, matunda ya huruma na hayo mengine ambayo yanatokana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu Kristo akiwa mzabibu wa kweli na akiwa ndani yetu, kwa sababu zile kazi ngumu zinazofanywa na mti, mti uko na sehemu tofauti. Kuna sehemu ya chini ambayo ni ya mizizi, kuna hapa katikati, na sisi tu tumepewa tu branches. Branches zinatoa chakula wapi? Zinatoa kwa mizizi. Yesu Kristo ameanza kwa mizizi, anatutafutia chakula, madini ambayo yanafaa kuingia katika maisha yetu, protector ya kile kitu ambacho kinaweza kudhuru. Naye Mungu yuko kama mwenye shamba. Sisi tuwa wenyewe, sisi tuwa Mungu. Mungu ndiye anayetulinda, Mungu ndiye anayetutazama, na Yesu Kristo anaye anatufanyia kazi ya kutupa chakula, ya kutuonyesha njia, ya kutufanyia hii. Ni kama vile mtu unapewa chakula kutoka kwa mizizi, unapita tu mpaka tawi linapata, na likiwa limetosha linaanza kuchanua majani na linaanza kutoa mazao. Mzabibu na matawi yake, Kristo na watu wake. Mimi ningetoa mfano huu. Kila mti unapoupanda, na kama wakati huu ningeleta matunda tofauti, Na niende katika kila mti nitoe tawi na niunganishe pamoja, hata kama ni miti 1,000 na matunda 1,000, na nikupatie, nikuambie ambatanisha kila tunda na tawi lake, utaweza kufanya hivyo. Kwa sababu kama ni mchungwa ama ni machungwa, utatafuta tawi la mchungwa na utaambatanisha. Kama ni embe, utachukua embe na utafute katika miti ambayo nimekupatia, utachagua tu embe. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba kila mti uzaa kulingana na vile unavyohitajika kuzaa. Huwezi kutafuta maembe kwa mchungwa. Na sisi kama Wakristo hatuwezi kuzaa mazao ambayo hayaambatani na Kristo. Ukiona tunda ambalo si la Kristo, huyu hakika si Mkristo, si mtu ambaye amekomaa. Kwa sababu yule ambaye Mkristo amekomaa, matunda yake yanaambatana na Kristo. Ukomavu, kule kukomaa mwisho kunaleta matunda, na yale matunda yanaambatana na matawi na mti wake. Kwa sababu sisi ni Wakristo, tunafaa kuzaa matunda gani? Hayo ndiyo yanayotuthibitishia kwamba wewe umekomaa. Na kama umekomaa, chuki ni cha nani? Chuki ni cha shetani. Tunda la shetani linapatikana ama linazaa chuki. Kristo ametufundisha nini? Ndipo nimesema kukomaa kwa Ukristo. Ukitazama Mkristo ambaye amekomaa, angalia matunda yake, si kwa maneno. Wengi wanataka kuonyesha ya kwamba ni Wakristo kwa kuongea maneno mengi. Anasema Yesu alinitoa, ndio amekutoa, lakini alipokutoa umefanya nini? Tuone kwa matendo, kwa sababu tendo ndilo tunda ambalo linatoka, linachipuka baada ya kumpokea Kristo. Kama wewe ni Mkristo ambaye amekomaa, tuone ukomavu katika Ukristo. Mtu ambaye anajua kutoa fungu la 10, huyo si mtu ambaye ni wa hivi hivi, huyo ni Mkristo amekomaa. Mtu anajua kumwabudu Mungu, mtu anajua kuelekeza upendo kwa wengine, mtu mwenye huruma, mtu mwenye bidii kwa kuomba na kazi za Mungu. Hata usipoambiwa utaweza kusema hakika huyu ni Mkristo aliyekomaa. Mtu asiye yumba yumba, kukija upepo wa aina hii, hivi ndio hivi, kuabudu huku ndiko kuzuri. Amekomaa, anamjua Mungu ni nani na anajua aliyemuokoa ni nani. Ana haja ya kurushwa rushwa. Huyo ni Mkristo amekomaa, na matendo yake yanaambatana na Kristo. Anazaa matunda yanayofanana na Kristo. Huyo ndiye mtu, huyo ndiye Mkristo ambaye amekomaa. Je, tunapoendelea na kumalizia wiki hii mpaka hapo, umeona wewe ni Mkristo ambaye amekomaa ama wewe ungali utotoni ndio unaanza? Kwa sababu mtoto anaweza kuyumbayumba. Ukristo wa kitoto unayumbayumba, unafanya hii, unaruka hapa, unafanya hii, nakuwa ni confused. Lakini Mkristo mwenye msimamo, tulianza hivyo, amekomaa, matunda yake yanaambatana na Kristo. Bwana atubariki, tuendelee na kutafuta na kutambua sisi ni Wakristo wa aina gani wakati huu. Bwana alibariki neno lake. Amina. Mtakatifu uishiaye milele, asante kwa neno lako, kwa sababu tumejengwa na tumedumishwa ndani ya Kristo. Nayo yale matunda ambayo tunayatenda, Mungu Baba, tunaomba yaambatane na Kristo, ili Wakristo wale wengine, watu wa dunia, wakaweze kushuhudia Mungu Baba na kukariri, ndio hawa ni Wakristo ambao wamekomaa, kwa sababu haturushwirushwi, tuna msimamo.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, tusaidie. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina.
Mzabibu na matawi. Tumeweza na kufundishwa na tukajua ya kwamba mwenye shamba mwenyewe ni Mungu mwenyewe. Mwenye shamba ni Mungu mwenyewe. Na tukaona mzabibu ni Yesu Kristo, nasi kama Wakristo sisi ni matawi. Basi matawi ili yakaweze na kuonekana yakiwa sawa, ule mti ukawe na matunda mpaka yakae ndani ya mti mwenyewe, ndani ya mti mwenyewe. Na ndiposa neno la Mwenyezi Mungu likaweza na kutuambia ya kwamba tukiwa ndani yake tuombe chochote kile na kitaweza na kufanyika, tutaweza na kujibiwa. Hivyo basi, mtazamaji wangu, tuendelee na kukaa ndani ya Yesu Kristo, tuendelee na kukaa ndani ya mzabibu, ili tukaweze na kuendelea na kujibiwa maombi yetu, na tukae na tukiwa tumesimama imara, tusije tukayumba yumba. Tuendelee na kuamini Mungu mwenyewe na kujua ya kwamba yuko tayari kabisa kujibu yale yote ambayo tunayahitaji kutoka kwake. Basi ni siku ambayo kuna ndugu zetu, dada zetu ambao huenda katika nyumba za Mwenyezi Mungu kumwabudu kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nanyi na Mungu awaonee mema yake. Shalom.